Mimi majina yangu naitwa Leila Abubakar, ni mtaalamu wa saikolojia na masuala haya ya afya ya akili. Nafanya kazi kama consultant wa counseling na mental na psychology katika kampuni inaitwa Kaya Wellness. Ni kampuni haya masuala haya ya wellness na consult psychology. Nimefanya kazi hii kwa zaidi ya miaka 10. Nashukuru Mungu ya, na sasa hivi nimepanua wigo, tunafanya maandalizi kuhusu masuala ya ndoa na kumaintain ndoa, lakini pia kufanya watu wawe na furaha katika ndoa zao.
Aisee, hongera sana.
Lakini mbali na hivyo pia tunatoa ushauri wa kisaikolojia. Mimi ni mwanasaikolojia by profession.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni mwanasaikolojia by profession, lakini mtu akikuona kwa mitandao ya kijamii atajua yani wewe ni mahusiano tu, kumbe kuna vingine pia unafanya.
Yeah. So pia nimefanya hiyo psychology and counseling, lakini pia nimefanya strategic management and planning. So nimefanya fanya vitu vingi, lakini sasa nimeamua ni focus na hii psychology and counseling pamoja na strategic and management planning. Yeah.
Na ni kweli watu wengi wana shida kwenye eneo hili la mahusiano.
Yeah, nashukuru Mungu.
Ni changamoto.
Yeah, imekuwa changamoto kubwa. Nadhani si hapa tu, ni sehemu zote sasa hivi kuna changamoto sana kwenye mahusiano, lakini nadhani changamoto kubwa ni watu wanashindwa kuelewana tu kwamba huyu anahitaji nini na mimi nahitaji nini.
Ndiyo.
Na
Basi nadhani tupo sehemu sahihi kwa sababu tunashindwa, mwanaume anajui mwanamke anataka nini, mwanamke ajui mwanaume anataka nini. Sasa labda tuweze kufahamu lini mwanaume au mwanamke anatakiwa kuanza kujiandaa ili kuwa mke bora.
Okay, au mume bora.
Ndiyo.
Oh, okay. Nadhani katika sisi wengi ni kwamba tukishamaliza kusoma tukiingia katika kazi, wengi ndo wanaangalia possibility za wao kuanza kuzungumza kuhusu masuala haya ya ndoa. Wengi wanaangalia kuanzia miaka 25, wengine wanasema mi naanza mapema zaidi, lakini ubongo wa mbele hii cortex ina develop mtu akiwa na 25. Ndo pale mtu unaweza kufanya informed decision, yani wanasema maazimio sahihi. Mara nyingi unaweza ukasema okay, huyu nimemwoa akiwa mdogo, ataweza akawa sawa, lakini by the time amefika 25 cortex yake ikiwa imedevelop, akianza kuwa influenced na vitu vingine, inawezekana akaanza kufanya decision tofauti na ambazo mlikubaliana mwanzo, kwa sababu kumbuka wakati anafanya his decision alikuwa hana development, so alifanya uninformed decision. So unaona, zamani ilikuwa hauwezi kugundua mwanamke akiwa amebadilika kwa sababu hali na utamaduni kwa tofauti, lakini sasa hivi kutokana na hii globalization na mambo ya one up one world, kwamba kinachotokea magharibi au mashariki ya kati kinatokea hapa nyumbani at the same time, maybe tunapishana tu time.
Yeah.
Sasa unaona mtu anakuwa influenced pia na mitandao, mtu anakuwa influenced na culture, mwingine anakuwa na influenced na ushamba, kwamba nao watu wote wamekimbilia katika kufanya hizi maybe TikTok challenge, streaks, unaona.
Yeah. Eh.
Sasa unakuja unakuta mtu amebadilika, lakini ukiangalia originally amebadilika kwa sababu gani? Kwa sababu mazingira yanashawishi watu kubadilika. Sasa unaweza sema huyu mwanamke alikuwa mzuri sana, tulikuwa tunasikilizana, lakini saizi kwa nini amebadilika? Possibility ni mbili, either amepatwa na ushamba, ameingia kichwa kichwa katika dunia, ama ulimuoa akiwa mdogo. Sasa brain development imetokea, anashindwa kubaki katika ile decision ambazo alizifanya mwanzo. Ilikuwa easy kipindi cha nyuma cha wazazi wetu, kwa sababu kulikuwa hakuna unasema yani hakuna experience. Watu wakizaliwa kijijini wanasikia nyimbo mpya wakija mjini ya, lakini sasa hivi nyimbo mpya unaipata hata ukiwa kijijini ukiwa na app sasa yeah.
Mjini. Hiyo nimeshasikia hata kuna mama mmoja alikuwa anasema, akasema kuna hii inatokea kwamba watu wanaoa watu wakiwa na umri mdogo, na baadaye mtu akishafika miaka 25 26, mwanamke sasa ndo anaanza, kama ni mwanamke aliolewa katika umri mdogo, baadaye ndo anaanza kujitambua. Anasema mbona hiki sio sawa, hiki mbona sio sawa. Kumbe mtu naona mtu alibadilika, lakini kumbe alikuwa bado hajajitambua yeye ni nani. Kuna huu msemo tunasikia kwamba ndoa sio mapenzi peke yake. Wanamaanisha nini wanaosema hivi?
Unajua ni ndoa ni kama roses, maua ya rose au maua ya waridi, kwamba as much as ni zuri linavutia na inauzwa gharama sana, lakini kuna miba. Ndio ndoa. Waweza kushika ukatamani ua ulishike ukate, lakini the moment unasogelea unataka kukata ikakudunga mwiba. Ndoa ni kama hivyo, kwamba hatutarajii kwamba katika ndoa kutakuwa na vipindi ambavyo ni vya furaha tu, lazima kutakuwa na vipindi pia vya service, yani kufanya huduma.
Huduma si kupika tu, kwa sababu mtu anaweza kula sehemu yoyote, lakini pia sio kuonyeshwa mapenzi, kwa sababu mtu anao watu wengi wa kumuonyesha mapenzi. Mara nyingi katika ndoa watu wana expect kuelewana, uelewe kwamba huyu anatoka wapi na kwa nini yuko hivi, na uelewe kwa nini huyu ana react hivi, na kuwa na subra ya kufanya maamuzi. Sasa unaona hizi skill tatu zote ziko kwenye ndoa na zote watu hawana: kusikiliza, kusubiri na kuelewa. Hakuna
Unavyosema kusubiri una maana gani?
natakiwa nipate hasira sasa hivi kwa sababu umefanya jambo ambalo siko sawa nalo, lakini nasubiri nisifanye hasira leo, nitafanya Ijumaa.
Hasira subirishwa?
Yeah, ndio inaitwa nini? Subra.
Ndio.
Umeniudhi, natamani niongee kwa nguvu, kwa sababu nikiongea kwa sauti kubwa utanisikia nikipayuka, lakini nasema okay, sipayuke, acha niongee kwa vitendo, ama wacha niongee maneno mawili, bwana, mimi sipendi hili. Lakini naweza kusema wewe vipi unanikera, sipendi hili unanifanyia, lakini nasema bwana, mimi sipendi hili, kama unaweza kubadilisha itapendeza. Sasa hii ndio kusubiri. Au nimepika chakula hujala nilivyotaka, nitasema okay, maybe tumbo lake leo haliko vizuri, so nitapika tena kesho. Watu wengi hawana hii skill ya kusubiri
Nataka hapo hapo papa.
na kusikiliza. Like, umenitukana, badala nikuulize umemaanisha nini, na mimi nakutukana. Umenitukana, kuliko nisubiri nikuulize kwa nini umenitukana, na mimi nakutukana. Umenifanyia kosa, kuliko na mimi nikuulize kwa nini umenifanyia kosa la namna hii, mimi nakulipizia kisasi. Kwa kusikilizana.
Muhimu.
Yeah.
Sawa sawa. Unadhani kuna vitabia vipi ambavyo vijana tunazo hizo tabia ambazo tunatakiwa tuziache kabla ya kuingia kwenye ndoa? Nahisi labda kuna vitu hatuambiwi ukweli, mtu anakuwa ashapata mchumba, zinakuja sherehe sherehe, mtu huyu anaingia kwenye ndoa, lakini huambiwi labda hiki na hiki na hiki, kama kijana unatakiwa uache kwenye ujana wako, sasa unaingia kwenye ndoa kwenda kutengeneza familia.
Kuwa mtu ambaye huwezi kuulizwa, wanaita, yani unaona ukishaoa au ukishaolewa lazima utahojiwa. Huwezi kusema mimi siulizwi, lazima tutakuuliza tu. Namba moja. Namba mbili, kuwa mtu ambaye unatakiwa kujitoa muhanga. Kuna vitu ambavyo huvipendi kuhusu mwanamke na mwanaume, mwanamke havipendi kuhusu mwanaume. Kuwa tayari kuviacha. Lakini pia kuna vitu ambavyo unaweza ukawa hupendi kuvifanya, lakini mwenzako anapenda. Sasa wacha nifanye ili tuwe na furaha.
Sawa sawa.
Yeah.
Vipi kuhusu swala la uhuru wa kiuchumi au uhuru wa kifedha? Je, ni muhimu mwanamke anavyoolewa awe na yeye na uchumi wake? Na je, mmoja kati ya hawa mwanaume au mwanamke asipokuwa na uchumi ambao ni mzuri, asipokuwa na kipato cha kueleweka, je, inaweza ikasababisha mafarakano kwenye ndoa?
Sababu ya kwanza ya kuvunja ndoa nyingi duniani kutokana na utafiti wa kisaikolojia, kwanza ni kushindwa kuelewana, lakini pia pili ni changamoto ya kiuchumi. So ukiona kwamba changamoto ya kiuchumi imeingia kama sababu nyingine ya kuvunja ndoa, ujue kwamba ni sababu muhimu. Kiushauri, wanashauriwa watu kwamba kabla mwanaume hajaamua kuoa inabidi ametizama kwamba yuko na nafasi ya kuweza kusimamia, kuhudumia, manake provide nyumba. Sasa hivi kuna internet, kuna usafiri, kuna mavazi, kuna dawa, kuna pesa za kuchezea. Unaona wasichana wanapenda gauni, nataka nguo, nataka kwenda saluni. Zote hizi ni pesa za michezo. Yani kama mtu anataka kufanya makeup sasa hivi baada ya masaa 3 anafuta, ya labda ni mfanya makeup maybe 35,000, 40,000.
Anafuta.
Hizo ni pesa za kuchezea. So unatakiwa mwanaume uwe na, yani uwe mbele katika utafutaji wako kiasi kwamba uwe na uwezo wa kutoa pesa ya kuchezea.
Sio ya mahitaji muhimu tu.
Na pia usicomplain kutoa pesa ya kuchezea. Lakini pia mwanamke ukiwa na kipato chako inakuwa vizuri, kwa sababu kuna saa unataka kufanya arrangement. Maybe nataka kumsurprise, nataka kumtengenezea night ikae vizuri, maybe nataka kuandaa tusherekee, maybe na kinywaji, maybe nimtoe, nimpeleke mahali, ni birthday yake. Mama yake hajawahi kumfanyia kutokana na mazingira ya maisha aliyokulia, hakukuwa na nafasi ya kufanya birthday. Okay, mimi nataka kumfanyia. Ama amepewa promotion kazini kwao, Nataka kumpikia. Inapendeza mtu akija akute umempikia, alafu kamwambia bwana, kwa kutokana unavyofanya kazi kwa bidii, nimeamua nikuzawadie hii. Huwezi kuzawadia ikiwa huna pesa. Lakini pia kuna saa ambao unatamani ufanye kitu bila kuomba.
Kweli kabisa.
Yeah. Maybe umesafiri na rafiki zako, amekupa tiketi ndio, lakini hawezi kukupa pesa ya shopping unayotaka. Unaweza ukapewa pesa ya shopping, lakini sio kiasi unachokitaka. Sasa unaona hiyo huwezi kuipata kama huna uchumi. Lakini pia kuna mambo mengine kwamba ameniudhi. Nikikaa hapa nitashindwa kuzungumza naye kwa alivyoniudhi. Tutagombana. Ngoja kwanza niondoke zangu. Huwezi kuwasha gari kama huna petroli. Sasa maana yake ni nini? Kwamba ukiwa na 60,000 unaweza kuwasha gari kwa sababu amekuudhi. Hatuongee bwana, leo umeniudhi, mimi naondoka kwanza, tutawasiliana baadaye. Au ukaenda mahali ukaagiza wali na mchuzi, kaja akakukuta. Lakini confidence ya kukaa ile sehemu muagize wali na mchuzi uko nayo kwa sababu wallet iko na pesa. Hata kama atakukuta pale baada ya wewe kuagiza wali na mchuzi akailipia, lakini confidence ya kukaa uko nayo.
Kabisa kabisa.
Yeah. Lakini pia utakuwa unaweza kufanya experience kadhaa kabla ya ndoa, kiasi kwamba hutokuwa mshamba wa experience. Mshamba wa experience ni nani? Mtu ambaye hajawahi kusafiri. Kwa sababu gani? Anaamini nikiolewa nitasafiri. Mtu ambaye hajawahi kwenda vacation, kwa kuamini nikiolewa nitaenda vacation.
Vacation.
Mtu ambaye hajawahi kufanya shopping kwenye high end, anaamini nikiolewa nitafanya shopping high end. Mtu ambaye hana hata ardhi, hajanunua hata uwanja, anaamini nikiolewa mwanaume atanunua uwanja.
Sasa si ndo wanayoyaona kwenye mitandao kwamba fulani na mume wake fulani wameenda huku wehe.
Yeah. Yeah. So ukiingia kwenye ndoa ukakuta huyu si mtu wa vacation, unakuwa umevurugwa kichwa. Lakini ukiingia kwenye ndoa ukakuta jamaa amekupeleka kwenye nyumba una zamu ya usafi, unachanganyikiwa. Sasa unaona, ukiwa umefanya experience, kuna ushamba fulani utakuepuka. By the time umeingia kwenye ndoa au unatafuta mwanaume, hutaolewa na mwanaume kwa sababu amepeleka vacation, kwa sababu umeshakwenda. Maybe umekwenda destination ambazo hata hazijui. Wewe sasa ndo unamfundisha kwamba twende destination hii, destination hii. Kwa hiyo mwanaume anabidi kufanya kazi ya bidii kukuconvince uwe naye kwa sababu tayari uko sawa. Lakini pia ukiingia kwenye ndoa ukakuta watu wanasafiri sasa, ushamba utakuwa umekutoka kiasi kwamba sasa majukumu yangu ni kulea nyumba tu, au nataka kuretire. Msichana mmoja nilimuuliza malengo yako hasa baada ya kuingia kwenye ndoa ni nini? Asema mimi lengo langu namba moja nataka kuacha kazi nikiingia kwenye ndoa.
Yaani akae tu.
Yeah. Kwa nini? Akaniambia kwa sababu nimeshafanya kila kitu kabla ya kuingia kwenye ndoa.
Oh.
Sina tamaa ya kitu kingine chochote isipokuwa nataka kurelax. Ndio maana kwa sababu nilimuuliza kwa nini mpaka umri huu hujaolewa? Akaniambia ndio maana nimerelax kwa sababu nimeshafanya kila kitu, sioni haja ya mimi kwenda mbio tena, haswa haswa nikiolewa niko na miaka 3 tu kabla sijaretire. So mtu kuretire na miaka 38, unaona katika macho ya kawaida unaweza usielewe, lakini ukitafakari, yani ukafanya deep thinking, unakuja kuamini okay, yeah, maybe yuko sawa.
Usielewe. Ana point.
Yeah, maybe ana point, maybe kweli tunahitaji kurest. Nilidharau in the beginning kwa sababu unajua ukiambiwa na mwenzako unaona kwamba huyu kama hajafikiria vizuri.
Kama haiwezekani hivi, hajafikiria vizuri.
At the time na mimi nimeanza kufanya kazi, nimeanza kupata experience. Nika make my mind, okay, mimi baada ya 5 years mimi naacha kazi. Okay. Ni kwa sababu unakuwa huna kitu kingine tena cha kufanya. So, nimeshafanya kila kitu. Ninasafiri kila baada ya siku 3. Like nimesafiri mpaka najiuliza lini nitakaa nyumbani kwangu. Uko safari lakini una miss nyumba.
Na mabinti nyumbani.
Yeah. Kwa hiyo okay, mimi nitafanya kazi mpaka umri huu, baada ya hapa mimi nitapumzika. Sasa huwezi kufanya hii kama huna purpose katika maisha yako.
Kabisa.
Na kama ukiamka asubuhi kazi yako ni kukaa, kushika simu, hata bado huja command the day umeshashika simu. So by the time unakuja kuingia kwenye ndoa, ukielezewa kuhusu masuala ya kutulia, hu resonate nayo, you cannot relate to the topic because unasema sasa kutulia ni nini? Like kwa nini napaswa kutulia? Like sasa hivi ndio maisha yangu yameanza. Lea watoto, huelewi kwa sababu gani? Sasa hivi ndio maisha yangu yameanza, because you didn't have a life before this life. Kwa tukikwambia utulie, unaona kama ni kazi ngumu, kama kumwambia mbwa apay attention kwenye TV. Yeah.